Asante, asante. Tunaweza rudi katika viketi zetu. Asante, asante kutukaribishia mheshimiwa. Naomba turudi katika viketi zetu ili tuendelee na ratiba ya siku. Tunataka watoto wa shule ambao walikuwa na wimbo wakuje watutumbuize wakati rais wenu anapotulia. Where are school students who had a song? Asante. Watoto wetu hawa wako na poem nzuri.
Check, check.
Asante, wakati ni wenu, nendeni pale mbele.
Kenyatta e, Kenyatta. Kenyatta e, Kenyatta. Eugene a, Eugene e. Komando e, Komando a. Martha Karua e, Martha Karua. Kenyatta tosha, Kenyatta tosha. Martha Karua tosha, Martha Karua tosha. Eugene tosha, Eugene tosha. Kwa majina naitwa Trazila Hisa kutoka shule ya msingi ya Luhuna hapa Trans Nzoia County, na nimewaletea shairi. Je, mtaifurahia?
Uhuru e, Uhuru a. Kenyatta e, Kenyatta. Martha Karua e, Martha Karua. Komando e, Komando a. Kwa majina naitwa Linda Hisa kutoka shule ya msingi ya Luhuna, Trans Nzoia County. Tuko na shairi. Je,
Kasongo alikoti alipoitwa kotini alipiga magoti na kumvulia gavana koti kotini. Mi naitwa Mlia au neza nitambukusu, nimetoka Trans Nzoia, mtaa wa Mitume. Sisi hapa kwetu si urap Kibukusu, mi uperform hapa kwanza kwenye Waluya. Usiweze kama jueni ka stima atakupiga utalia, mara woi mara woi, nimepigwa na nani huyo? Huyo komando wa Trans Nzoia yupenda kuongea bala saki maneno. Juzi nilikuta Kasongo ameng'oa na meno. Huyo Kasongo hanaga upendo, ni madarau ndo amejaza tu kwa mdomo. Kasongo uache madarau, twasema uache madarau.
Walalonde.
Hapa Kenya uache madarau, twasema uache madarau. Ladies and gentlemen, this is our story, our story of Trans Nzoia County. To you, our sweet, sweet governor, we love you, we respect you, we salute you, our sweet, sweet governor.
We like
to be pilots, engineer, president, governor, and of course, a member of parliament like them. Natembeya, Natembeya, tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Shika Biblia kwa mkono wa kulia, usije ukalia kama kaunti zikilia. Wacha, wacha, wacha kusoma lebo. Natembeya ni mninga, hawezi enda jela. Akienda jela atarudi na mapesa, kama sio pesa ama neno lake Mungu. POG walipomtishia Natembeya walidhani atashindwa, kumbe bendera yake Injili iende mbele. Natembeya atarudi amejivalia vazi nyeupe ya majeshi. Wenye dhambi watapeperushwa chini chini, wasio na dhambi watapeperushwa juu juu juu. Shaba shebe shukran. Thank you very much. Sengena kamechili kuitika mafrako mrembo.
Makofi kwa watoto, makofi mazuri kwa watoto wetu. Thank you so much. That is amongst the talent ambayo tuko nayo hapa kutoka Shimo la Tewa. Asante, karibu mwenzangu Kelly. Wakati huu kwa heshima nitamkaribisha tena Waziri Eugene, karibu ili uendelee na ratiba. Thank you, welcome mheshimiwa.
Asante, asante. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?
Sasa mgeni wetu wa heshima amefika, na vile nilikuwa nimewaeleza hapo mbeleni, sherehe ya leo ni tofauti. Tumekuwa tunakuwa na sherehe ya ukumbusho kila mwaka hapa. Mwisho ulikuwa mwaka wa 2011, tulikuja kwa boma hili kwa ukumbusho wa marehemu, na aliyekuwa mgeni wetu wa heshima 2011, wakati huo alikuwa Deputy Prime Minister na Minister wa Finance, na jina lake ni Uhuru Muigai Kenyatta. Siku ya leo nina furaha isiyo na kifani kumkaribisha Mheshimiwa Uhuru kwa boma hili, kumkaribisha hapa Trans Nzoia na eneo la Western Kenya, akiwa rafiki mkubwa wa familia hii na familia ya Mulembe, watu wa Kitale na watu wa Western Kenya. Wakati huo, Your Excellency, ulipokuja, ulikuja ukazindua shule in honor of Michael Wamalwa Kijana. Hiyo shule iko hapa Shimo la Tewa. Na sasa nakumbusha watu wa Shimo, wale hamuelewi historia ya Michael Wamalwa Memorial School ya Shimo la Tewa, mwanzilishi wa hiyo shule ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na alipokuja hapa alitupa pesa kuanzisha ile block ya kwanza ya shule hiyo. Leo tuna furaha, shule imekuwa na mwenye shule amerudi. Niliambiwa kuna principal hapa, sijui principal wa Wamalwa Kijana kama ako hapa. Kama hayuko atakuja baadaye. Kwa hivyo, madam, sisi tulikuwa tumekaribisha wageni, lakini sababu wewe ndio mwenye shule na mwenye shule amefika, kwa dakika moja umkaribishe.
Asante sana. Our former president, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, all the protocol observed. I can see Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, I can see Mr. Matiang'i, I can see the other officials. I stand here as the principal of the Michael Wamalwa Kijana Memorial Secondary School, which was founded by you to welcome you back. And I want to remind you that the school you started has grown so greatly, and we still look forward to your support now that you are here. I have written a small speech and a small request, which I ask for your permission so that I can hand it to him. I'm told to make the request. Our school has grown, but we do not have a perimeter wall. It is bordering the Shimo la Tewa informal settlement, and many times when the parents they are being chased by the police because of illegal brew, they run through the school compound and they destabilize learning. We also have our students who are very active in co-curricular activities, but they do not have a school bus. Our school bus is on its toes. So we also request Honorable and all the honorables here to please grant us a school bus.
Asante.
Asante sana. Tukipata hiyo fence, hiyo shule itakuwa boarding na wanafunzi wetu wataenda mbele. Tuko na wale wanaenda university from those humble beginnings, but tunatarajia ya kwamba tutafanya vizuri zaidi ikawa tutapata usaidizi wako.
Asante.
Asante sana mheshimiwa.
Wapi makofi ya principal?
Thank you very much. Thank you, thank you.
Sasa kando na shule ambayo Mheshimiwa Rais alianzisha, leo pia amerudi hapa kuzindua kitabu in honor of his late friend and brother Michael Wamalwa Kijana.
Kidogo.
Imechukua muda mrefu, miaka 23, wakati nimemwomba aje aweze kuzindua kitabu hiki, aweke sahihi, alikuwa Amerika na akaniambia niko ng'ambo kidogo, lakini nikifika Kenya niletee kitabu niweke sahihi. Na akasema sitaweka tu sahihi, mimi mwenyewe nitakuja Kitale nizindue kitabu cha ndugu yangu. Na wakati amefika, mimi nikaenda kumwona Ichaweri, nikampelekea kitabu akaweka sahihi. Lakini sababu mimi ni mwanasheria, nilitaka witness ambaye mkiona sahihi ya Uhuru Kenyatta kwa kitabu mtajua hiyo ni original yake. Nikaita rafiki yangu Stephen Kalonzo Musyoka, tukaenda naye hadi Ichaweri na tukaona mheshimiwa akiweka kitabu sahihi. Kwa hivyo heshima ambayo ametupa yeye mwenyewe, amekuwa Addis Ababa kule Ethiopia, amefika usiku karibu masaa 8, lakini amesema sababu ya heshima ya marehemu Wamalwa Kijana, ingawa amechoka, ako na homa, amesema lazima mwenyewe akuje Kitale azindue hiki kitabu. Ni heshima, si heshima jamani? Sasa kwa heshima kubwa nilitaka sote tusimame na tumkaribishe aje azindue kitabu hiki. Your Excellency, I humbly request you to come and do the honors of launching this book ya Michael Wamalwa Kijana. Asante sana.
Sisi pengine
Mulange Kevin K. Omuyilifuma kwame pai.
Tafadhali, tafadhali, His Excellency.
Karibu, karibu, karibu wageni wetu, tunawapenda kwa moyo wa upendo.
Kidogo. Hello. Hello, DJ, DJ. In a count of 3, 2, 1. Wapi makofi mazuri jameni?
Jisikie nyumbani, tunawapenda kwa moyo wa upendo. Karibu, karibu, karibu wageni wetu, tunawapenda kwa moyo wa upendo.
Asante DJ.
Bana bamai.
Asante DJ. Your Excellency, with a lot of humility, you can hold one copy for a photo, then the principals will have another copy for a group photo. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kindly you can lead the exercise. Relax, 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 relax. It's okay.
Kikao chote kione sherehe inavyoendelea. Kindly allow us to the rest of the audience to view what is going on. Tunaomba wanahabari tafadhali. Wananchi pia wanataka waone ni nini kinaendelea pale. Asante.
Party Leader DAP-K, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, after the photo, you can guide our chief guests and the principals back to their seat.
Tunaomba Tafadhali tuwe na mpangilio na utaratibu. Kindly allow order. The media, please. Asante.
Kitabu cha Mheshimiwa hayati Wamalwa Kijana kimezinduliwa siku ya leo, na kwa njia ya kipekee, kwa niaba ya familia ya Wamalwa, nishukuru sana His Excellency the Fourth President Uhuru Kenyatta for the honors you've done today in launching this book. Vile vile wale mtapata kopi, ukurasa wa 5 mtapata Mheshimiwa Rais wa nne na sahihi yake akieleza ile safari yeye na Wamalwa walikuwa wametembea. Wengi labda hamtajua haya, lakini siku ya leo mtajua mambo labda yale mlikuwa hamjajua. Huyu Mheshimiwa Rais wa nne alikuwa amemuomba hayati Wamalwa Kijana awe makamu wake, lakini kwa bahati mbaya alichelewa, akapata mzee Mwai Kibaki ashamunyakua na ashakubali kuwa naibu wake. Haya yako kwa hii kitabu. Kuna mengi ambayo mengine hamjajua, ya kwamba kando na hawa kuwa marafiki, vile vile mke wa kwanza wa hayati Wamalwa Kijana, Gathoni Mungai, alikuwa binti wa Dr. Njoroge Mungai na alikuwa niece wa hayati Jomo Kenyatta. Kwa hivyo Uhuru na Wamalwa kupendana sio siasa tu, walikuwa pia wanajuana kwa vilemba. Yaani kulikuwa wanaitwa Adhoni ama Wadhoni? Adhoni. Na Wakikuyu wanasemanga garehi tagodemudo. Sasa mnaona vile walikuwa wanatembea pamoja. So ni mambo mkisoma hii kitabu mtajua mengi juu ya safari yake na watu wako hapa waliotembea naye. Anaeleza vile yeye alipambana wakati wa Moi, wakati wa 1997 akajaribu kuwa rais, hawakusikizana na Raila Odinga. Safari ya NARC walikutana kwa hoteli mbalimbali mbali, hadi wazee wa KANU wakaanza kuuliza hii ni nini, mwanamke mmoja Raila kule, na alitoka na rafiki yake Kalonzo Musyoka, Professor George Saitoti, kina Moody Awori, wakaja safari akiwemo Professor Saitoti na Raila Odinga wametuacha. But there's a survivor called Stephen Kalonzo Musyoka kutoka kwa LDP. Kutoka kwao hiyo safari na vile walifaulu. Vile vile kuna jamaa mmoja ambaye alibwagwa Kibaki na baadaye kuja kujiunga naye na kuunda serikali na mwingine ako upinzani. Sisi ni wapinzani, sio maadui. This zero-sum politics we are seeing in the Republic of Kenya. The Vile umoja wa taifa unaweza patwa kupitia watu kuweka tofauti za kikabila na za kibinafsi kando. Before the end of this day when we listen to these leaders. So sitaki niseme mengi, nataka niwape nafasi waje pia wawasalimu, lakini kando na team ya NARC ambao walishinda, tuko na team ya wale waliokuwa jikoni, waliopika hadi chakula ikaiva. Kati ya yeye professionally ni daktari wa mifugo, daktari wa wanyama, lakini Mungu amempa kipawa pia kuwa daktari wa siasa and coalition building. Anaitwa Dr. Noah Mahalang'ang'a. Kati ya hawa pia kuna yule alikuwa karibu sana na Wamalwa na kuwaleta pamoja na Kibaki na Ngilu, anaitwa Musikari Kombo. Kombo is still alive, he's still surviving. Na anajua ni yapi walifanya na Ngilu na Kibaki kufaulu. Nataka kwa heshima sana nimpe nafasi Mzee Kombo aje akaribishe Mheshimiwa Rais wa nne na wageni wetu, ili niweze kuleta sasa the principals waweze kuwasalimu. Mheshimiwa Kombo, kwa heshima, karibu, karibu uweze kuongea na watu wetu.
Ai! Mwana mkatu minikhale nende Pius Wafula Webuye International. Khulapanga chiwaya mbaya sana. Lola bana befu. Wandindi, Wandindi, nifwe Wandindi. Khina khusebelanga khulala. Wandindi, Wandindi, nifwe Wandindi. Lola khusebelanga khulala.
Bas. Bas. Belikwe mulembe. Musulunye sina. Belikwe mulembe. Be Mumbo mulembe. Be Shanaswa mulembe. Be Siafubo mulembe. Muli moyo. Mimi ndiye Musikari Kombo, mwana wa Nasipona. Sitasema mambo mengi kwa sababu siku ya leo tumekuja kwa mji wa Bakoki wase ili tusherekee miaka 23 zilizopita. So kwa hivyo sio siku yangu ya kusema mambo mengi, ili tu kuwakaribisha hasa viongozi ambao wamefika hapa. When President Uhuru came here in 2011, we were together. And today we are together again. So I just want to thank you, Your Excellency. Mambo ya nchi hii, yale ambayo inaniudhi kabisa kabisa ni ufisadi. Yaani corruption in this country is at a level where if you are given 100, you spend 90 for your stomach and 10 you take for development. And that is a sad story. That is a sad story. Bakoki Wamalwa Kijana was one of the cleanest leaders in this country. That's why he died poor. Hakuchukua kitu ya mtu. Sikaliakho sio mundu tawe. So kwa hivyo, mukitafuta kiongozi, khakhuyima omundu yule ambaye hatakula kitu ya mtu. Khamundekeresie, khamundekeresie. Ese omukambi sibisa sendi omung'osi ta.
Yale tulifanya, and I'm glad Madam Ngilu is here, to bring Wamalwa and Kibaki together. It took us 1 year. Mimi nilikuwa spanner boy wa Wamalwa. Titus Mbathi alikuwa spanner boy wa Charity, na wakina Kiraitu wakawa spanner boys wa Kibaki. And it took us 1 year to bring these people together. And Charity will confirm here the day that Wamalwa and Charity told Kibaki, "We are leaving it for you," was in my house. In my house. So, hii maneno najua. Hii maneno najua. Ndi mumasika ka bakoki. Sinenya ndome mbirao ta. Nenya sa mbabolele, nibare, yani nemuyima omundu. Nyinyi kama Wakenya, you are clear. Hata nyinyi mnaweza kuchunguza huyu mtu anyala kalia sio mundu namwe anyala kakhola sibala kimilimo. Hayo tu peke yake mbako ndio mimi ningetaka niseme siku ya leo, na niwashukuru kila mmoja wenu ambaye amekuja kwa sherehe ya Bakoki wase. Murio munoko.
Wapi makofi ya mzee wetu? Vile mnavyoona hali ya anga imebadilika. Tuko na viongozi wengi sana, akiwemo my deputy Mheshimiwa Wamunyinyi, Wafula Wamunyinyi, sijui ako wapi, alifanya kazi kwa karibu sana na Mheshimiwa Wamalwa Kijana. Tuko pia na MCAs wetu hapa wakiongozwa na spika wao. Nitaomba tu spika awajulishe, alafu nilete rafiki wa Wamalwa Ngilu aweze kuwasalimu, na nilete wale vinara waweze kuwasalimu, ili mgeni wetu wa heshima aweze kutusalimu kabla ya hii mvua, na hali ya anga lazima pia, sababu ya ndege, tuwaachilie mapema. Speaker, tafadhali julisha the honorable members.
Our chief guest, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, na wageni wote ambao wameweza kufika hapa kusherekea anniversary ya Mike. Bwana Yesu asifiwe. I've been given a very simple task to introduce MCAs. MCAs, karibu hapa niwa introduce. Karibu. Simameni wote. Huyu ambaye amesimama mbele yetu na amevaa suti ya blue ni Mheshimiwa. Karibu, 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 karibu MCAs hapa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, huyu mrembo ambaye ako na sisi anaitwa Mheshimiwa Lubano. Huyu ni MCA wetu wa kwanza na ni chairperson wa Health Committee, ni mchapakazi kabisa. Anayefuatia ni Honorable Jamanuru, chairman wa Budget Committee katika kaunti yetu ya Trans Nzoia na mheshimiwa wa Nabiswa Ward. Wa tatu ni Mheshimiwa Alfred Weswa, huwa tunamuita Mugabe. Ako mara nne na naona dalili pia anaweza pata ya tano. Yeye ni MCA wa Sirende Ward. Alafu tuko na Mheshimiwa Kutitila. Mheshimiwa Kutitila ni chairman wetu wa Finance Committee na ni MCA wa Sikhendu, na anataka kuwa mjumbe wa Kiminini constituency. Kisha niko na Mheshimiwa Onjiri wa kutoka Luanda wa DAP. Karibu sana mheshimiwa. Na mwisho kabisa niko na Mheshimiwa Cheloti, who is our minority leader under DAP party. Karibu sana. Si mbarikiwe. Wacha nione salamu ya Mike. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, karibu sana, tunakupenda. Kwa niaba ya kaunti yetu ya Trans Nzoia, karibu. Asante.
Thank you, Speaker, for keeping time. Mvua imefika. Nataka kwa heshima kubwa nimwalike my big sister Charity Ngilu atuletee mgeni wetu wa heshima. Yeye ndio alitembea na Wamalwa na Kibaki.
Aweze kualika our chief guest atusalimu. Mheshimiwa Charity, tafadhali tuletee chief guest.
Eta wa mzungu mwana mukatumi nikhale nende Pius Wafula mwana Webuye International combination sound.
Thank you.
Noma.
Thank you so much, my young brother, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, viongozi, Your Excellency Uhuru Kenyatta, viongozi, Your Excellency Kalonzo Musyoka, viongozi wale wamefika hapa siku ya leo. Hii siku ya kukumbuka na kusherehekea rafiki yetu sana, Mheshimiwa Michael Kijana Wamalwa. Tukimkumbuka siku ya leo, Mheshimiwa Michael was a different kind of a person. I can say ni kama yeye alikuwa ametoka mbinguni. Na ni kwa sababu nikiona kazi ile yeye alifanya na vile alikuwa anaongoza Kenya, kweli ni mtu alikuwa na maono ya kusaidia Kenya. Mwaka wa 92, 1992, tuliingia sisi zote kutoa Moi kutoka kwa uongozi kwa sababu tulikuwa tumechoka na one KANU rule. Tukang'ang'ana sisi zote lakini hatukumtoa. 1997 tukaja pamoja, tukasema kila mmoja tuko na chama, tuko na watu, tuko na slogan zetu na tunaweza, tuko na wimbo, kila mmoja ako na wimbo. Lakini 1998 tukaangalia nyuma, tukaona vile tulikuwa wajinga kwa sababu numbers tulikuwa nazo, lakini tukapoteza na tukaanza to lick our wounds and the Kenyans too. 2002, 2001 tukaanza kukuja pamoja. Na niwauliza, Mheshimiwa Mwai Kibaki, leader wa Democratic Party, Mheshimiwa Wamalwa, leader wa Ford Kenya, na mimi nilikuwa leader wa Social Democratic Party, na nikasema tukienda vile tulienda 1997 tutakula kile kile tu tulikula 1997. And only a fool repeats the same mistake. Mistake ya kwanza, you can be forgiven. But the second one, you can't be forgiven. Tukasema tukae tukunywe chai. Tukaenda kutoka kunywa chai. The only problem I had among them, the two of them, tulikunywa chai kila asubuhi na hakuna mmoja alikuwa anakuja na kadi na pesa. Saa ile wanatoka ndio mimi nilipe chai. Mpaka nikasema hata mimi nitaanza, nimechoka kulipa chai. As if that was not enough, matusi ikaanza. Matusi ya kuuliza mama moja na wanaume wawili wanafanya nini kwa mahoteli. But I was so fed up with being in the opposition. It's not easy to be in the opposition. They knew it, I know it, people knew it. Na tulikuwa tunapata tu watu wakisema tafadhali viongozi muungane, mtupatie mtu mmoja. Na tukakubali kutembea pamoja. And God was on our side. 2002 maneno ikatokea kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Moi. Sijui ni vita gani walikuwa naye huko between myself, Wamalwa and Kibaki, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Raila Odinga, God rest his soul, Mheshimiwa George Saitoti, God rest his soul, Moody Awori, among others. Wakakuja wakatupatia nguvu sana, wakasema sasa KANU inaenda nyumbani. Your Excellency Uhuru Kenyatta, pole sana, tulikufanya namna hiyo, lakini sasa we uko kwa uwanja, na nataka kusema join us so that we can liberate, tukomboe Kenya. We must do that. Na hii si mchezo, na hii si mchezo. This is going to be tough for all of us.
Na kila mmoja wetu, hawa viongozi mnaona hapa, each one of them, like it was then, Mheshimiwa Wamalwa, mi nataka kusema hapa ndio yeye, mi nilikuwa nataka awe rais wa Kenya. Sikuwa nataka Mheshimiwa Kibaki. Tulikuwa tumekaa tukasema hatutaki huyu, lakini Mheshimiwa Wamalwa tukakaa chini akasema hapana, tutakubaliana on MOU, tumpatie, yako na ujuzi, ako na experience, and Mheshimiwa Wamalwa pia had the same qualities and very intelligent. Eloquence yake saa ingine naongea na akimaliza tulikuwa tunatafuta dictionary ili tuangalie amesema nini. That was Mheshimiwa Wamalwa kijana. Lakini tukaendelea kila siku tukiungana na tuongee na tuwe na urafiki. Today, as I speak before all of us, and I speak before in front of these great leaders, kutoka kwa kona hile mnaona Mheshimiwa Matiang'i anafuatiwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. I will leave Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Next tunaona Mheshimiwa JB Muturi, Speaker. Next tunaona my sister Martha Karua. All of them are good candidates for presidency. All of them, all of them. And they are very good. Even that Sifuna is also good. But may I tell here, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka is very good. All of them, munaangalia? Munaangalia hapa. Nataka kusema Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa JB Muturi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Matiang'i, wakienda kila mmoja peke yake, after 2027, each one of us ataanza kulick our wounds of pain. Na Wakenya watakuwa tumewakosea sana. Nimefanya hii with Musikari Kombo, with Noah Wekesa na wazee wengine. I want to give myself some responsibility today to revisit the 2002 kazi ile tulifanya so that we can bring all these leaders together na wakubaliane. Mtatupatia hiyo nafasi tufanye hiyo? Tufanye hiyo? Wangapi wanasema tufanye hiyo? Na wote wako na nguvu, wote. Na mliona serikali nzuri sana, serikali ya kupendeza sana ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki. And I want to say, hii kiti ya Vice President ilikuwa ya Michael Kijana Wamalwa. Mpaka sasa iko empty. Hiyo kiti inataka kukaliwa na tuko na watu wa kukalia. Na ndugu yake mdogo hapa. This is a very good young man. This man has taken absolutely from his brother. And I want to say, time has come. Time has come tujue kile tunahitaji sana, nikimalizia, ni trust amongst these leaders. All of us must trust together. Na ya mwisho, tulikubaliana tuachane kutupania maneno. Sisi ni watoto wa mama moja wa kukomboa Kenya. Na hiyo ndio nataka tufanye sisi zote. Kwa haya machache nasema God rest Michael Wamalwa soul in eternal peace. Tunamkumbuka, Kenya inampenda sana, na hii kitabu says it all. Kama the leaders meeting here have the humility and the kind of leadership that Michael had, Kenya would not be having any problems. God bless each one of you. Asante sana. It is now It is now my singular honor to invite His Excellency, the Chief Guest, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Viongozi, familia ya Wamalwa, wenzangu wa Kitale, Mirembe, Mirembe bosi, Mirembe handi, hamjambo, Kitale mpo? Asanteni sana. Naomba radhi kwanza kwa sababu ya kuchelewa. Vile mmesikia kutoka ndugu yangu, nilikuwa nimetembea Ethiopia huko, pole hata sauti imepotea, lakini mnanisikiza, si ndio? Asanteni kwa ukaribisho wenu. Tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya heshima na kumkumbuka ndugu yetu mkubwa Michael Kijana Wamalwa. Michael Kijana Wamalwa alikuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, lakini pia alikuwa rafiki yangu, alikuwa mtu ambaye tulikuwa tunaheshimiana. Tukiwa hapa siku ya leo kumkumbuka, tuko hapa kumkumbuka, lakini pia kukumbuka vitendo vyake ambavyo alitenda kwa jamii ya Wakenya, sisi Wakenya wote. Asante. Kijana Wamalwa ni yule mtu ambaye hata kama alikuwa mwanasiasa, alikuwa ile wazungu wanaita a gentleman. Hakuwa mtu wa vita, alikuwa na neno yake kulingana na maono na haki yake, na hakuwa na vita na mtu yeyote. Vile mmesikia kutoka kwa Mheshimiwa Charity Ngilu, hata kama tulikuwa marafiki, tulikuwa upande tofauti ya kisiasa, lakini tofauti yetu ya kisiasa haikuwa uadui. Na vile mmesikia walikuwa, asante, ngoja kidogo. Vile mmesikia hapa, sisi tulikuwa upande ya KANU na Moi, na tulikuwa tumepanga kushinda hiyo uchaguzi ya 2002. Hata nilikuwa nimemuomba Mike, njoo tufanye na wewe, akaniambia bana, mimi niko upande mwingine, lakini hakuniibia siri ya vile watakuja na nguvu. Na jameni, walikuja na nguvu, wakatufurusha na Moi, tukaambiwa twende tukapumzike, na mimi nikatii amri, kwa sababu hiyo amri ilikuwa ya viongozi, na viongozi wetu ni nani? Ni nyinyi wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Na tukatii amri, na wakachukua usukani na wakaendelea na uongozi wa taifa, lakini hatukuwa na uadui. Mimi nilikuwa kiongozi wa upinzani, yeye alikuwa kiongozi upande wa serikali. Maofisi yetu ilikuwa karibu karibu kule bunge, na mara kwa mara tulikuwa tunatembeleana maofisi, tunajuliana hali, tunaongea ya kitaifa na tunaendelea pamoja.
Na ndipo niko hapa kwa hiyo heshima. Na tukiwa hapa kwa hiyo heshima, tusisahau pia ya kwamba kijana Wamalwa na viongozi ambao wameketi nyuma yangu, wakina Charity, wakina Martha Karua na wengine, walijitolea kwa hali na mali kupigania demokrasia ya taifa letu, uhuru wa Wakenya kuwa wana haki ya kujichagulia viongozi wanaopenda. Na mimi niko hapa siku ya leo kusimamia hiyo haki. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutoa hiyo haki ambaye ilipiganiwa na jasho na damu aseme sasa ati hatuna haki ya kusimama pahali popote ambapo mtu anataka. Tunaelewana? We are a democratic society, and those democratic ideals were fought for hard by the man amongst others who we honor today. Na hatuwezi kukubali turudi nyuma. Mtakubali kurudi nyuma? Mtakubali kurudi nyuma? Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni, jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Na mimi naomba viongozi wa kisiasa tuende kwa wananchi kwa amani, tuhubiri yale ambaye tuko naye kwa amani. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini, ya kufanya nini, ni kurudisha Kenya nyuma, na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba, omba kwa unyenyekevu. Wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa, nikarudi tena nikaomba nikapewa. Ama ni namna gani? Na watu wasiseme ya kwamba yale ambaye nasema mimi naingilia siasa. Mimi sina haja na kiti yeyote. Tunaelewana? Mimi nashukuru Mungu kwa ile miaka amenipea kuwa kwa uongozi, na nawashukuru Wakenya kwa kunipatia hiyo nafasi. Hii nafasi sasa ni ya wengine, na Wakenya wenyewe ndio wataamua ni nani. Lakini wajue ya kwamba unajua kila mtu anaweza kusema anataka, lakini Mungu anaamua ni mtu mmoja peke yake. Wakitaka mema wajaribu kutafuta njia ya kuungana, watembee pamoja na waheshimiane. Si ni kweli? Tumekubaliana. Kwa hivyo, kwa sababu ya hali ya anga, na bado kuna wengine labda mnataka kusikia sauti yao, mimi nasema Kitale, Mungu awabariki. Mungu aendelee kulinda marehemu hayati kijana Wamalwa, aendelee kulinda familia yake na aendelee kushikilia taifa la Kenya. Na nyinyi wa Kenya msikubali kugombanishwa, msikubali kugombanishwa. Muungane, mukae kama kitu kimo, kitu kimo. Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana. Thank you.
Tuendelee tusiendelee jamani? Ama umechoka? Sasa tumleta Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Asante.
Asanteni. Kitale hoye! Utanishikilia tu, shikia. Asante. Rais wa awamu ya nne ndugu Uhuru Muigai Kenyatta, familia ya marehemu Kijana Wamalwa wakiongozwa na ndugu yetu Eugene Wamalwa, wakaaji wote wa Mulembe Nation, Mirembe Vosi, Mirembe Handi, Mirembe Mia, Mirembe Te. Naomba mnisikilize kwa sababu ya hali ya mvua. Mimi nilimjua Kijana Wamalwa, alikuwa makamu wa rais wa awamu ya 8 na mimi nikafanikiwa kuwa awamu ya 10. Mimi nilikuwa kwa kikosi ambacho kilimfanya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuwa the surviving victim. Na kwa leo nikimkumbuka ndugu yangu Wamalwa kijana, msomi kabisa, akahitimu Cambridge University, London School of Economics, na akawa basi kiongozi ambaye alijinyima, ndio akaandika kitabu hichi ambacho kimeandikwa Putting Kenya First. Kwa hivyo somo ambalo tuko nalo ni hilo. Mimi mkiangalia hiyo picha katika ratiba, wale ambao bado tuko hai hapo ni Charity na mimi, lakini pia tuna mzee Moody Awori ambaye tulikuwa pamoja naye. In fact, he was our convener, vile vile Kipruto Arap Kirwa. Kwa hivyo wakati umefika, wakati ni sasa, tuhakikishe kwamba siku hizi ambazo zimesalia 351 kwamba huyu kiongozi ambaye hako pale, ambaye anasikia kwamba anaumwa kila akisikia jina la Uhuru Kenyatta, huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa bila kudhulumiwa, kwa sababu ameonyesha uongozi bora. Amesema wazi hataki kiti chochote. Kwa hivyo Bwana Ruto, wewe jifanye tayari. Ikiwa ni mimi Kalonzo itakuwa mundu kwa mundu, si lazima aende. Kwa hivyo tuko tayari kuunda timu moja, timu moja. Hatuwezi tukadhubutu kutoheshimu yale ambao wananchi wengi wa Kenya hii wanatarajia. Sasa ndugu yangu Wamalwa kijana alikuwa anapenda sana mambo ya Shakespeare. Nataka nikome hapo kwa kujaribu kumwenzi. I want to remind him one of the Shakespearean tragedies called the Hamlet. Na ni wakati kama huu, wakati wa enzi hiyo ya Uingereza kule, lakini hapa Kenya, I can say my late brother Kijana Wamalwa, time is out of joint and we were born to get it right, to make it right. And tunataka tuhakikishe ukiendelea na kulala na kupumzika, ujue kwamba timu hii ya kufanya Bwana Ruto one term ni timu ambayo haitarudi nyuma. Na kwa hivyo wakati ni sasa. Wangapi wanaamini wakati ni sasa? Wakati ni sasa. Tuungane zote ama namna gani? Asanteni sana, Mungu abariki. Namuita JB Muturi. Nadhani kwa sababu ya hali ya anga tunajaribu tuone vile tunaweza kufupisha. Asanteni.
Kwa familia ya ndugu yetu aliyetuacha Marehemu Michael Kijana Wamalwa, viongozi tuliofika leo tukiongozwa na aliyekuwa rais wa Kenya wa nne, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wakazi wa Trans Nzoia na Wakenya kwa jumla, Milembe. Yangu yatakuwa machache mno kwa sababu ya hali ya anga, na ningetaka ndugu zangu wengine pia wawazungumzie. Yangu ni kusema hivi, kile kitabu ambacho kimezinduliwa leo ambacho kinaonyesha ile safari marehemu Michael Wamalwa alisafiri katika uongozi na yale mafunzo ambayo ametufundisha kwa ule moyo wa kujitolea muhanga, kuwa yeye yale anataka ni mazuri ya Wakenya. Sisi nataka tuseme leo kwamba we are ready to emulate that level of sacrifice, ignore personal ambition, country first, as the book says. And therefore, I commit that I will be among the very first people to say one united candidate to face off with William Kipchirchir Arap Ruto, kuhakikisha kwamba William Ruto atakuwa one term. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Tuendelee tusiendelee? Tunaleta the Iron Lady Martha Wangari Karua.
Leta mwana mkatu Pius Wafula. Mwana wewe international. Combination sound. Roma. Bana.
Watu wa Trans Nzoia, Mirembe, Muriega, asanteni sana, nitakuwa mfupi sana. Kwanza, ni kwa nini Michael Wamalwa Kijana, Kibaki na Ngilu walifaulu? Ni kwa sababu ya umoja. Jambo la pili ni kupenda nchi na kusema nchi mbele, matakwa yetu nyuma. Mimi nataka kuhakikisha sisi tukiwa zote hapa tutaweka matakwa ya Wakenya mbele na ingine nyuma, na tutawaletea mgombeaji mmoja. Lakini kama wananchi tukubali yule atakayopeanwa ndio tutafuata zote. Mimi ningependa kusema, wacha niseme mambo ingine kesho. Mambo ni one term, mambo ni asanteni.
Sasa twataka tumlete Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Where is the single one? It sounds better.
Mheshimiwa Rais mstaafu na kiongozi wa chama changu cha Jubilee, wananchi wa Trans Nzoia na wasalimu hamjambo. Kwa sababu ya hali ya anga, ninajiunga na wale wengine ambao wamempongeza ndugu yangu Eugene Wamalwa kwa kupanga haya na kusema kwamba majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutapata nafasi ya kushirikiana na yule mwalimu wa ile shule pale kufanya ile mambo ambayo aliuliza. Na tatu, kwamba tuchukue mafunzo yale ambayo tumepata kutoka kwa ndugu yetu Kijana Wamalwa ambaye alifariki, kwa sababu the greatest thing about Kijana Wamalwa ni kwamba hakuwa mtu wa matusi na mtu wa furugu. Wakati huu wa siasa tumeona mambo mingi na tunazidi kuwaomba viongozi tuendelee kuwaheshimu wananchi vile tumeshauriwa na viongozi wetu wengine na wazee wetu. Tuungane pamoja kwa sababu sisi ni wamoja, ili tulete mabadiliko na maendeleo kwa nchi yetu tukufu ya Kenya. Tutapata nafasi ingine kuzuru hapa na kutembea na kuongea, lakini mimi najiunga na wale wengine ambao wanasema Tushirikiane sisi wote pamoja ili tulete mabadiliko tukiwa timu moja. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Sasa tunataka tumlete kijana barubaru PK Salasya aweze kujulisha wabunge wenzake walio hapa. Karibu PK.
Asante. Haya, kwanza bana nefa ule kweli. Oh. Haya, nataka nichukue hii nafasi kuweza kusema asante sana His Excellency Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuja kusimama na sisi siku ya leo na viongozi wetu wa principals wetu wote wakiongozwa na His Excellency Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Mama Madam Martha Karua, na tuko na pia Ngilu, mama wetu His Excellency Ngilu. Mimi nataka nichukue nafasi kwanza kuwashukuru na pia na mheshimiwa wetu Matiang'i, kuwashukuru sana kukuja kusimama na Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Eugene Wamalwa, umesimama na legacy ya kijana Wamalwa. Mimi nataka niseme kitu kimoja, ya kwamba viongozi wa hapa Trans Nzoia, muheshimu kiongozi wenu ambaye anaitwa Eugene Wamalwa. Na penye Eugene Wamalwa atakuwa ndio penye mimi nitakuwa, si ndio? Na mimi nimeuliza Mheshimiwa Eugene Wamalwa, wewe ulikuja mpaka huko Mumias ukanisaidia mimi, na that's why nimesema mimi nitasimama na wewe juu chini, penye utakuwa ndio mimi nitakuwa. Asanteni sana. Thank you so much.
Yule mbunge mwingine anaitwa nani? Mheshimiwa Nzengu. Karibu Mheshimiwa Nzengu kutoka Ukambani.
Haya basi, kwa heshima aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta na viongozi wote ambao wamefika. Hamjambo. Hamjambo tena. Basi mimi naitwa Nzengu, mimi ndio mbunge wa Mwingi North kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na mimi naomba hawa viongozi, kwa sababu viongozi wameongea, mimi nataka kusema kitu moja tu. Naomba hawa viongozi walioko hapa waungane, wakomboe Kenya. Hii Kenya tangu Uhuru Kenyatta atoke uongozini imeharibika kabisa. Kwa hivyo naomba viongozi tafadhali muungane pamoja, mtupee rais mmoja akomboe Kenya. Asanteni sana.
So, tunaomba tu break for lunch. Asanteni. Sasa sababu ya mvua tuta break for lunch. Kuna chakula cha kutosha. Upande huu kuna mahema. Tukule lunch wakati mvua itakwisha.